Kama kawaida yetu kuletea matukio ya burudani na matukio mbalimbali ambayo yanatokea nchini Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Lakini wiki iliyopita tasnia ya sanaa ilipatwa na msiba mzito wa aliyekuwa video vixen Agnes Gerard Waya almaarufu Masogange. Na alifariki pale hospitali ya Mama Ngoma jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi, kuishi ugonjwa wa kuishiwa damu pamoja na pumu, na baadaye mwili wake ukapelekwa katika hospitali ya Muhimbili. Jumapili ukaagwa pale Leaders Club na Jumatatu ukazikwa kule Utengule Mbalizi Mbeya, nyumbani kwa baba yake, nyumbani kwa wazazi wake. Na kama ulivyoona Bongo5 tulikuwa Bennett tukio moja hadi lingine, na kote tuliweza kukava vizuri, na video zetu zipo YouTube, unaweza pia ukaangalia. Lakini kubwa zaidi nitaka nikujulishe tu baadhi ya vitu ambavyo labda ulikuwa uvifahamu kuhusu maisha ya Agnes pamoja na Irene Uwoya. Hawa ni marafiki maswaiba wawili, ni maswaiba kabisa wawili ambao waliweza kuishi kwa ukaribu kwa muda mrefu. Lakini juzi baada ya kifo, wiki iliyopita baada ya kifo cha Agnes, Irene Uwoya baada ya kupata taarifa alikuja Muhimbili akilia kwa uchungu sana, akitaka kuona msiba wa Agnes, wa huyo rafiki yake Agnes. Lakini maswali yalikuwa ni mengi sana, nini kilitokea, nini kilifanyika, hakikuwa kinajulikana. Lakini Bongo5 kama kazi yetu ni kuhabarisha na kudadavua, kufanya uchunguzi na kujua nini kili kati yao, kwa sababu Irene Uwoya pia ameweza kuchora tattoo ya RP Agnes. Watu wakawa wanauliza nini zaidi, nini zaidi. Lakini wiki hii wakati tunarudi Mbeya tulipata fursa kuongea na mtu wa karibu wa Irene Uwoya ambaye aliomba jina lake kutotajwa, lakini alinipa taarifa za ukweli kabisa kuhusiana na mahusiano kati ya Irene Uwoya pamoja na Agnes, marehemu Agnes Masogange. La kwanza unatakiwa ujue ni kwamba Irene Uwoya na Agnes Masogange walikuwa wakiishi nyumba moja pale Makongo Juu, ni gorofa. Ilikuwa ni nyumba ya gorofa, na chini alikuwa akiishi Agnes na juu alikuwa akiishi Irene Uwoya pamoja na mpenzi na mume wake Dogo Janja. Na maisha yao yalikuwa ni hivyo. Lakini pia kuhamia kwenye hiyo nyumba aliyosababisha ahamie, Agnes alikuwa anakaa pale muda mrefu, hilo ni jambo la pili. Lakini aliyemuita pale kuja kuishi pale ilikuwa ni Agnes alimuita Irene Uwoya, akamwambia kuna nyumba nzuri njoo tuishi. Ndio hiyo ikasababisha pia Irene Uwoya akaenda kuishi pa kule pia. Lakini la tatu kubwa ambalo nilisema mtazamaji wa Bongo5 TV lazima ulipate ni siri ambayo tumeipata kutoka ndani ya vyanzo vyetu vizuri sana. Ndoa ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja isingekuwa ndoa bila Agnes Masogange. Hilo ni jambo unatakiwa ulifahamu. Marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini ndio hivyo ameshatutoka. Lakini bila yeye ndoa ya Irene Uwoya na Dogo Janja isingekuwepo, kwa sababu mtu wa pekee ambaye alikuwa katikati kuweza kuunganisha watu hao wawili alikuwa ni Irene Uwoya. Kwa mujibu wa ripota wetu ambaye hakutaka kutaja jina lake, alisema Dogo Janja na Masogange ndio aliweza kumfightia Dogo Janja kwa Irene Uwoya na mpaka akafanikisha yote. Na ni kitu ambacho kimemuumiza sana, kwa sababu ni kitu ambacho yeye ndo aliweza kuunganisha na mpaka aweza kukaa sehemu moja, lakini mambo yamekuwa tofauti kidogo. Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi na imetokea. Lakini la mwisho ambao nataka utambue, Irene Uwoya anadaiwa kwamba kwenye nyumba atahama kutokana na situation aliyomuita yupo tena, tukio kama hilo. Lakini hilo ndio litakiwa ulifahamu kuhusu Irene Uwoya na Agnes Masogange. Lakini Bongo5 tumejaribu kumtafuta Irene Uwoya kwa namna yoyote, anakataa kuzungumza mahusiano yake. Lakini sisi tukasema haiwezi kutuzuia, lazima tuzungumze na wadau wake wa karibu, watu wake wa karibu, tujue nini mahusiano yao, ni kitu gani kilikuwepo kati yao mpaka halie kiasi hicho achore tattoo, kwa sababu tumeona marafiki zake wote wakina Agnes wengi hajachora, lakini kwa nini Irene Uwoya? Lakini tumegundua kumbe ni yale mahusiano yao karibu zaidi, na hasa hasa namna urafiki wao uliweza kudumu na kuiunganisha mpaka kuweza kufunga ndoa. Hii ni Bongo5, endelea kuwa na Bongo5 kwa taarifa kama hizo na nyingine nyingi. Tunapata habari za burudani, za habari za hard news na habari mbalimbali ambazo zinaweza kufanya uendelee kukaa Bongo5.
Mimi naitwa Yasin Ngitu, naendelea kuwa Bongo5. Tufuatilie Twitter, tufuatilie Facebook, tufuatilie Instagram pamoja na channel yetu ya YouTube ili kuweza kupata habari mbalimbali. Asante sana.